Niendelee tu kuwapa pole kwa hichi ambacho kimetokea, lakini kama tulivyopokea taarifa ya hawa watoto wetu ambao wamekula Bunju, watoto watano, lakini mmoja kwa bahati mbaya ndio katupita. Lakini ni washauri wananchi wenzangu, tusiendelee kula hawa samaki aina ya Bunju, aina ya kasa na aina nyingine ambazo tunajua kwamba hizi zinaweza zikaleta matatizo. Yote ni kuondoa hivi vifo, na zaidi tule vyakula ambavyo viko salama. Niendelee kushauri kwa hilo.
Kwa jina naitwa Hamadi Alfaki, ni afisa muuguzi daraja la tatu. Nimepokea wagonjwa watano kutoka wanne wakiwa wanatoka katika familia moja kutoka Makangale na mmoja akiwa anatoka Sizini mnamo mida ya saa 10:50 wakiwa wamekula chakula au samaki anayejulikana kwa jina la Bunju. Wagonjwa hao baada ya kuwapokea tumewaendelezea huduma za haraka, mwisho tukawapatia hydrocortisone pamoja na fluid ya DNS, NS ambayo ilikuwa ni 500 ml. Hatimaye wagonjwa hao wameendelea vizuri. Pamoja na hayo, namshukuru management ya hospitali ya Micheweni. Baada ya kupata taarifa hii tumeshirikiana kwa pamoja akiwepo Dr. Zamana. Lakini pili namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na Mkuu wa Mkoa kwa utekelezaji wao na utendaji wao imara ambao waliacha shughuli zao za majukumu ya kiserikali, lakini wakaweza kuja kuwaona wagonjwa hawa na kuwapa pole na kuwanasihi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba ili waache kula samaki au vyakula hatarishi kwa ajili ya afya zetu.